Eh.
Mkude,
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
ongea taratibu, tumevamiwa,
Una shida shilingi 100?
tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi, hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko huko kwa nje, luka ukuta wasitue majirani.
Eh. Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona nataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba, lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu,
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we, nakuelewa.
Umeshanielewa?
Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi,
Nakusikia nawe bwana.
na wanaelekea huko chumbani kwako,
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya, fungua mlango, kaa kwenye korido.
Aha. Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Yo, naumwa nini?
Naumwa mawazo, shule inafunguliwa kesho kutwa.
Mawazo gani? Shule imefanya nini sasa? Bwakila, mnyama gani mbugani mpole ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mm. Mnyama hapa yang'ati mbugani, mbuga ya wanyama, Simba.
Eh, ndiyo. Simba.
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalijali juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku, lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week?
Eh,
Ah, mbali bwana, kesho mimi nifungulie.
okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani wewe unapendelea akaunti gani mjomba?
Mimi nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani.
Ah.
Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Ah, kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi, mi nauza.
Ah, unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi 3 mbele Stani, hali bado iko hivi hivi.
Ah.
Nauza.
Yaani wewe unauza nini mbona ueleweki?
We si unachukuliaga mimi mzao, huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukazania vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa? Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. So unanihimiza kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Sasa mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari?
Ah.
Unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua labda huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Kuna hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona.
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Eh, sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua labda unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Halo.
Yes, niambie.
Komando wako.
Komando?
Eh, mzee wa shobo hapa.
Mzee wa shobo shobo nani?
Mzee wa shobo.
Sijakujua ni shobo gani?
Mkude Simba.
Kude, hivi unataka roho yangu lakini wewe?
Kwa nini?
Hivi wewe kwanza una umri gani?
Mimi?
Yes.
28 years.
Yaani kumbe ni mtu mzima hivyo. Hivi kwa umri uliokuwa nao umebahatika kuoa kweli?
Ah, bahati mbaya bwana, tulivurugana, kanivuruga na mimi nimemvuruga, tumeachana.
Na kwa jinsi ninavyokujua wewe, wewe ndio utakuwa kivuruge, lazima tu.
Sio kweli, yeye ndo kivuruge, kanivuruga mimi.
Aya, alifanyaje?
Ah, story ndefu.
Story ndefu vipi? Alifanyaje?
Aliniaga mimi, anaenda kwa shoga yake.
Yes.
Anaenda kulala huko huko.
Ehe.
Ah, muongo.
Uongo wake nini sasa?
Shoga yake huyo alosema anaenda kulala kwake.
Yes.
Mimi nilikesha naye usiku mzima, tulikuwa guest.
Nini? Mjomba.
Anko.
Nadhani sasa umeamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Bwakila.
Mjomba.
Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu.
Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge.
Hmm?
Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.
Bwakila, wewe unasikia ngapi hujaoga?
Mjomba. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo, nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge.
Hmm?
Mwi, tatuoge humu, tajanja janja.